Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto tatu zinazoonyesha kufichua ajenda ya adui, shetani au mtu mbaya anayepanga mbinu mbaya ya kutaka kukumaliza au kutaka kukuangamiza. Hapa duniani wapo watu wa sirini wanaofanya mipango ya sirini, na wengine ni watu wa karibu wanajituchekea, ni wengine ni watu ambao tunawahudumia, wengine ni watu ambao tunajitoa kwao, wengine ni watu ambao tumewapa tumaini letu au wametupa tumaini letu, lakini kihalisia ni watu hatari, ni sumu, ni lile neno linatimia Yesu alilosema kwamba wale waliokula chakula changu wamenulia kisigino changu. Lakini pia ni linatimia lile neno ambalo linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 36 na kile kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 49 mpaka 53 linalosema kwamba Yesu hakuja kuleta amani bali alikuja kutupa moto na kuleta upanga duniani, ambapo adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Kwa hiyo unapoona ndoto hizi usipuuze. Ndoto ya kwanza, unaona watu wawili wananongonezeana ndotoni na unawagundua rohoni. Ukiwagundua wale watu, anza kuwa makini nao. Ina maana ni watu ambao wana mpango, wana hila, wana mazungumzo, wana mipango ya siri usiyoijua ya kutaka kukuangamiza. Kwa hiyo Yesu Kristo ameamua kuwafichua ili uweze kuwa makini nao na kuweza kujua namna ya kuweza kudili nao. Lakini mbili ni ndoto unaona mtego au utando wa buibui. Ukiona mtego, labda ni mtego wa ndama, mtego wa ndege au mtego wa wanyama au mtego wa panya kwenye ulimwengu wa roho, au unapoona buibui kwenye ulimwengu wa roho, basi jua kuna mipango ya siri inayopangwa juu yako. Kwa hiyo ni wakati wako wa kusimama na Mungu na kuanza kusimamia baadhi ya maandiko ili uweze kushinda na kuyatamka na kuyatafakari. Kwa mfano ukisoma Isaya 8:10 inasema kwamba watafanya shauri lakini halitathibitika, watanena maneno lakini hayatasimama, maana Bwana yuko pamoja nasi. Hilo neno unaweza kulisimamia. Lakini pia neno linasema kitabu cha Luka 10:19 linalosema kila silaha Mungu amekupa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna adui wa kukushinda. Hilo neno lisimamie. Tena la Isaya 54:17 linalosema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini pia lilipo neno la Kumbukumbu la Torati 28:7 linalosema watakuja kwa njia moja watatoka kwa njia saba. Kuna lile la Yeremia 1:19 mpaka 18 mpaka 19 linalosema kwamba watapambana, watapigana nao lakini hawatoshinda. Na mwisho kabisa lipo neno linalosema kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, Mathayo 15:13. Kwa hiyo unapoyasimamia ukatembea katika utakatifu na kujitenga na uovu, Mungu atakutetea na kukushindia dhidi ya nguvu za kuzimu. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unaona mnyama hususani wa porini anatoa meno, au yule unayemfuga anatoa meno, labda ni mbwa, labda ni simba, labda ni mbweha, labda ni mnyama yoyote. Ukiona hivyo jua ina maana anaonesha makali na roho chafu na kung'ata meno. Ina maana ukiona anang'ata meno, ina maana anataka kufanya jambo baya. Ina maana kuna mtu ambaye hakutaki mema yupo karibu. Ukiona mnyama huyo anang'ata meno kama kwa hasira au anang'ata meno, basi jua wapo watu wanapanga mipango ya siri ya kutaka kukuangamiza. Kumbuka hapa duniani usipojua, usipoelewa, usipofahamu ishara za Mungu katika kuongea kwake kupitia ndoto, maono, sauti, ishara za mwili na mambo mbalimbali, hata sauti ya Roho Mtakatifu, basi hapa duniani utaweza kuharibiwa na utaweza kupata majanga bila kujua na adui kushinda. Lakini unaposimama na Mungu, ukasimama kwa uhakika, ukasimama bila shaka, ukasimama kwa ushindi, ukasimama kwa mamlaka ya kimungu na ukawa tayari kuzingatia yale ambayo nakufundisha, mimi nakupa uhakika hakuna mganga wala mchawi wala mshirikina wala adui wa kuweza kukushinda. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.